Diamond Platnumz kuachana na Zuchu. Ibana, mambo vipi? Hii hapa ni Harmonize News na mimi ni CUZDO na kusogezea yale yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Basi Zuchu ambaye basi ni mpenzi wake Diamond Platnumz, siku za karibuni alisikika katika redio ya Wasafi akiwa anajaribu kuambia waandishi wa habari wamwambie kwamba Diamond Platnumz amuoe, muda umezidi sasa, muda unaenda. Basi katika siku ya jana alihojiwa Ricardo Momo na Juma Lokole na kumhoji kwamba je, ulishia kuongea na Diamond Platnumz kuhusiana na swala la kumuoa Zuchu? Na kwa sababu watu wengi wamemuona kwamba Zuchu ni king'ang'anizi katika haya. Sasa Zuchu akachukizwa na jambo hilo kwamba kwa nini Juma Lokole amekuwa akimuongelea kwenye swala la kwake na Diamond Platnumz mara nyingi na kuonekana kwamba yeye kama vile anang'ang'ania kuolewa na Diamond Platnumz, wale Diamond Platnumz hamtaki. Zuchu akaja kuandika kwamba naomba nitoe tamko. Sasa sina haja na lazima mimi kuolewa na Nasibu. Ifike hatua mtafute vingine vya kuhoji. Hana lazima hata ya kuwa na mimi. Na sijawahi kumshikilia bastola wala kumteka, na ana haki ya kwenda kokote anakoridhika. Maana naona nimeacha kazi, mnafanya kazi mpya kudiscredit na kutafuta comment na likes, barua yenu ya wazi. Yaani kwamba Zuchu anachokiona kwamba ni watu wanajaribu kutengeneza maudhui ili tu wapate zile likes na comment katika mtandao wa Instagram pamoja na YouTube. Maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu wote, taasisi nzima, kipindi, vipindi vyote. Ikitokea siku hata mtu iwe birthday yake, mtatafuta tu namna mniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao mnaotaka awe naye wakang'ang'anie, tuone kubwa, tuone kubwa. Sijaliona, nazaliwa mama yangu tayari maarufu, amumuoni kumaliza redio wala ndugu zangu au watu wangu kuniongelea. Jambo moja kucha basi, fanyeni hivi, mshaurini aniache, muone kama mtamfata au na mabomu. Stupid nonsense. Embu choreni mipaka sasa, sio kutwa nzima kujifanya kwamba mnanimudu. Sasa nasubiri nione. This time napeleka mbwa mahakamani, kutwa ndoa ndoa ndoa, atulii vikanishuka. Bana, hayo maneno ya kwake Zuchu baada ya kuona kwamba mahojiano hayo yanazidi kuwa mabaya na anazidi basi kumfanya yeye anashindwa kuwa comfortable kwa katika maisha yake na katika career yake ya muziki. Hii ikiwa ni kwamba ameamua kuyatoa yale ya moyoni ili kuweka wazi nini ambacho anawaza katika maisha yake kwa hivi sasa, na ipo wazi kwamba yawezekana kwamba Diamond Platnumz asimuoe kabisa, lakini sawa kwamba hatamuoa, lakini kwa nini ndo mniongelee mara kwa mara? Kwani mimi mama yangu tangu amekuwa maarufu, nazaliwa ni maarufu, mbona hajaongelea hilo jambo katika redio? Mbona ndugu zangu hawaliongelei? Kwa hiyo ameamua kuweka wazi ili basi kama ni mazoea basi yaishie hapa. Hataki mazoea, hataki kuvutana vutana mashati, hataki kuzodoana zodoana. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.